Back to my podium. I want to address the issue of Matiang'i. Yes, sisi tumekubali Matiang'i ni wetu na most likely tutavote for Matiang'i sababu Gachagua hajakuwa cleared. But there is one point I want to put through kwamba Matiang'i tutakuja kwako kwa sababu wewe ni mtu mzuri na uko na heshima na imesemekana na kila mtu amesema kwamba mahali yeyote mahali umepita kuna fingerprints zako za uzuri. Any ministry wewe ulipitia, any name it, any ministry yoyote ulipitia, uliacha fingerprints, yani mtu you can be traced kwa uzuri ule ulifanya. You are a reformist, you are a real reformist. Mimi mwenyewe clip zangu za kwanza pale nilisema ukuje utafute Maina Njenga, tuendelee hivyo. At the time Maina Njenga hakuwa ameanza hizi vitu ameanza, so I had a lot of confidence in him. Ndio nikakuwa advice ukija Central kwanza tafutana na Maina Njenga tukae chini, because kama ni wakati Maina Njenga alikuwa anatuita mpaka huko Keno na tunaenda kwa wingi na tunakaa hapo na tunafurahia sana. Sasa amegeuka amekuwa mtu wa Ruto, but I know ni kitu ya muda tu, ni kwa sababu ya kesi zake kotini ndio asifungwe. Ni hizo makesi anataka zitupiliwe mbali. I'm almost certain Maina Njenga ni hizo kesi hataki asukumane na serikali, ndio kesi zake isije ikamsukuma sana. So Maina Njenga can be understood around that context. Context aina hiyo ni ndio inasumbua Maina Njenga. But Matiang'i tukikuja kwako, why, kwa nini tunafuata Gachagua? Tunafuata Gachagua ndio atupatie chama, atuambie yes, tuendeni kwa na tutaplead na Gachagua, au beseech Gachagua akubali kufuata Matiang'i, atukubalie tuvote Matiang'i. Lakini hatutakuja tu kwa chama chako Matiang'i. Sisi wacha tukuje na chama chetu, na hatutakuja tu hivi, tutakuja tuandikanie. Unaona mahali hii serikali imetupeleka, hatuwezi rudi hapo tena. Hapana, kuna kuaminiana tena ati hakuna. Tutakuja na chama chetu, chama chetu, tuwe na muungano na wewe. Tukikuwa na muungano na wewe basi sasa hapo tutafanya kazi pamoja, because personally bottom of my heart I would want you to be the president of this republic, and indeed I will support you and I will support that cause. But through Gachagua tumetuma emissaries kwa President Uhuru, wajaribu sana waongee na Gachagua, wasikizane, watupatie mwongozo, because wakati wengi wetu tulikuwa wa Uhuru, tukahama wakati alitepepa kwenda wakaonekana Ruto, na nilisema in one of my videos kwamba alishuka kutoka huko juu akakuja mpaka flat hapa chini. Kama angekatalia mahali fulani hapo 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 katikati, labda ingekuwa rahisi rahisi. Uhuru aliteremka, na nishasema hapa mara mingi, ukitaka kuchukiwa na Wakenya, associate yourself with Ruto, unachukiwa ya kweli. Kwanza hapa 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 mlimani. And I know most parts of the country. Therefore Uhuru aliteremka sana, aliteremshwa sana huko chini, na ikawa sasa hana lingine. Sasa anajaribu kujiunda kidogo kidogo, na wakati aliteremshwa, sisi tulihama tukaenda kwa Gachagua. Hapo ndio tuko, hatujahama, hatujaona reason ya kutoka kwa Gachagua tena ati turudi penye kwa Uhuru, hatujaona. So wacha sisi tukae na Gachagua for now. So our engagement, Mr. Matiang'i, It will be through Gachagua. Lakini Gachagua tunamwambia akubali tuongozwe na Matiang'i. Au tuongozwe na Matiang'i. Wewe ndio unaweza unganisha hii nchi yote, manake wewe si mkabi, wewe unaweza unganisha kila kitu. Wacha si wale watu huko Western wakianza kuambia Ruto, na hata Ruto mwenyewe anasema anakubali ati ata isolate wa Kikuyu. Ni vizuri Wakenya wamemshambulia from all corners, hata Wajaluo na wamemshambulia kumwambia hiyo haiwezekani. Say huta isolate wa Kikuyu, una isolate Kenyans. It's Kenyans against you. Wameambia Ruto wazi wazi. Ukiangalia kwa mitandao wamemwambia wacheni kusema ati Mount Kenya. Hii shida tuko nazo, hii shida tunakula sisi wote. Ni vile Mount Kenya wameshikana na wakawa adamant na wakasema hata maendeleo hawataki yako. Hawataki. So Matiang'i, we support you. Gachagua, ukubali, roho safi, utupatie ruhusa na chama chetu, mimi na wewe na watu wa mlima, tukae chini na Matiang'i tuandikanie MOU, a written one. Ndio sasa tukae, lakini tafadhali Gachagua tuelekezee kwa Matiang'i. That will be a president of its kind, presidency of its kind. Hiyo Matiang'i, it will be a presidency of its kind. Hiyo I have no doubt in my mind at all. Huyu ni kiongozi ambaye atatuongoza na sisi wote tutafurahia. Hiyo sina doubt. But Uhuru, ukitaka twende huko kwa Matiang'i, lazima wewe na Gachagua, you swallow your pride, brothers. Muongee. Let there be love between you. Gachagua and Uhuru. Kaeni chini. I know it's very easy for Gachagua to talk to Uhuru than Gachagua talking to Ruto, or even Uhuru talking to Ruto. To be hapa ni nyumbani. So let's not take our people mbali na ya kwanza najua uwezi wapeleka kwa Ruto no matter who. Hakuna mtu hata I'm suspecting Uhuru amepinduka wakati ameona vile kumeenda. Amekuwa advice, and that's a good thing. Umekuwa advisors wako Bwana Uhuru au ni tick. Mnako amekuambia wakati ulisalimia, I think when you shook hand with Ruto ulikuwa serious, lakini the outcome ikakuja kuonyesha huku kumewaka, hata hakuna kuwa, yani watu tulikwambia ukweli, sisi tumekutoka. Now that uliambiwa hivyo, nafikiri ukachapa U-turn. That's why sasa umeanza kusupport Gen Zs. I think hii maneno yote hii mpaka ya kina Kabogo and all that, those things were real. Ni vile wananchi wamepinduka na kuleta shida. Ukaona sasa ukikaa hapa definitely wewe ndio utakuwa, wewe ndio utaumia. Like I think ukafanya U-turn, ukasikiza ground. Ukajua hii ground inasemaje? Wachani achani na Ruto. Achani achani na yeye. Hapo ndio sasa umeadvisiwa vizuri. Na Ruto alikuwa anaambiwa na Salasya the same. Get good advisors. Mtu anakuambia ukweli as it is. I think Ruto was told as it is. Ndio ukapinduka ukasema, ukaweka Ruto chini ya basi, under the bus, ukasonga. Sasa tumekukaribisha nyumbani, but kwa sababu ulipata kama tumeenda kwa Gachagua, tusamehe tu, uongee na, hatusemi ukuje chini, but talk to Gachagua. Tushatuma emissaries kwako, ongea na wao, sema vile unataka, na sisi kama jamii tusonge mbele, tusonge mbele. Sisi tunachukia tu mtu wa kuturudisha kwa Ruto. That is our enemy number one. Mtu wa kuturudisha kama hao MPs wetu, au ndio enemy number one. Kutuambia turudi kwa Ruto, sisi huko haturudi. Huko kwa Ruto haturudi, mlima haurudi kwa Ruto. That is final. Na ieleweke hivyo.